400.
Kwani utanifanya nini? Nini? Unasema wananchi
Nenda na wenzako.
Yuko kazini, achukue tepu yake.
Wakasisha wananchi.
Lakini asiseme kwamba
Alafu wewe nenda na wananchi wanavyoenda taratibu taratibu. Nenda na wananchi.
Huyu anasema
Acha wafanye kazi yao. Yaani wewe huwezi ukalinda usalama kuliko polisi. Bunduki yao hawaongei, yeye hana chochote anaongea.
Haya, haina shida. Kwani utanifanya nini? Nini? Unasema wananchi
Nenda na wenzako.
Yuko kazini, achukue tepu yake.
Wakasisha wananchi.
Lakini asiseme kwamba
Mjukuu wangu, mimi nimetoka huko na JR. Mimi amenipigia simu mjukuu wangu kuanzia hii saa 3 asubuhi, ananiambia mama, mtoto kafika huko kwako. Nikaambia hajafika. Mimi hajafika. Akasema nilimtuma nani vocha, simuoni mpaka sasa hivi. Nikamwambia basi mimi sijaona mtoto huku, je, mtafuteni au pelekeni habari. Akasema haya mama. Nikaambia na mimi nakuja huko, mtoto tangu masaa yote hayo, kwa nini msipeleke habari? Wakasema hata tukifika huko mama tutasumbuliwa, watasema mngengoja masaa. Mimi nikaambia bora nikupeleka taarifa mapema. Ndio habari ndio hizi nilizokuwa nazo mimi. Mimi ndo nakuja mida hii nakuta watu wamejaa hivi, hata sijamuona wala sina uhakika kama ndio yeye yuko huko ndani. Anaitwa Mariamu Juma.
Anasoma darasa ngapi, shule gani?
Yuko la sita, yuko mashule haya hapa, sijui ni shule gani, mimi sijui hata jina. Dampo. Sisi shule za kulipia. Hapa na mama yake na baba yake, hapo ni kwa watu tu. Eti hapa ni kwa watu tu baba. Sisi hatujajua, ndo tumekuja hivi tangu tumeanza kuhangaika, ndo kumekuja kugundulika hivi baba. Mimi sikuuliza kitu chochote wala hatufahamu kitu chochote.
Anaishi hapa ni nani?
Mimi simjui. Simjui kabisa.
Kwa majina naitwa Rajabu Idi Madava. Ni mwenyekiti wa CCM mtaa wa Murieti kata Sokoni Wani. Kisa chenyewe ni kama mnavyoona wananchi hapa wamekasirika kutokana na mtoto ambaye si chini ya miaka 11 amechinjwa na kukatwakatwa vipande na kuwekwa kwenye beseni, jambo ambalo mpaka sasa hivi tunajiuliza vichwani kwamba lengo hasa halisi lilikuwa ni nini. Na mtoto huyu amepotea, wengine wanasema kuanzia leo asubuhi, lakini wako wanasema kwamba amepotea kuanzia jana. Na katika kufuatilia fuatilia bila mafanikio kuendelea kumtafuta mtoto huyu, na wananchi wanavyosema kwamba kuna binti wa nyumba hii ambaye alikuwa ametoka shuleni akaja akaingia ndani bila kujua kwamba kuna tukio la aina au kuna kitu gani, na mtoto huyo na binti huyo ndiye aliyefichua. Baada ya kuona kitendo hicho ilibidi apige kelele, na ndio wananchi na majirani wakasikia na kuanza kufuatilia, na ndio ikaja kukutwa mtoto huyo amechinjwa na kuwekwa kwenye beseni na kuwekwa uvunguni. Ni kwamba wamemtawanisha viungo, wamekata kichwa peke yake, wana kiwiliwili na kumkunja ili aweze tu kuenea. Nafikiri ilikuwa lengo ni kupoteza ushahidi. Ni mtoto wa nyumba ya jirani. Aliyetoa taarifa ni kama mimi nimepata taarifa kutoka kwa balozi wangu wa jirani wa eneo hili, na nilikuwa katika mazoezi la uandikishaji na nikaja mbio kuja ndo nikakuta wananchi na kuanza kufuatilia tukio hili. Mtoto wa familia hii ambaye ndiye alipiga kelele mpaka majirani wakajua kwamba kuna tukio kama hilo. Na alikuwa shuleni, kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba hata kama kitendo kilikuwa cha kifamilia yeye hakushirikishwa. Kwa taarifa tumezipata hapa hapa ni kwamba wanaishi baba, mama na watoto.
Kwa majina yangu naitwa Glory Ndesario.
Ni mkazi wa mtaa huu, lakini pia ni kiongozi wa SMAUJATA mkoa wa Arusha. Mimi kama kiongozi wa SMAUJATA mkoa wa Arusha nimechukizwa sana na kitendo hichi. Nilikuwa natoka kazini na kuja nyumbani. Baada ya kufika hapa njiani, ambaye ni mtaa jirani kabisa na kwangu ninapoishi, nikaona watu wanapiga ukunga, nikataka kujua kuna nini kinaendelea. Baada ya kufika hapa ndo naambiwa kuna mtoto ameuliwa, amechinjwa. Kulikuwa na wamama wawili. Ikabidi mimi kama kiongozi wa SMAUJATA mkoa wa Arusha, ikabidi nisimame kuchukua nafasi yangu na kutafuta namba za polisi, kwanza kuwapigia polisi na viongozi wa mtaa pamoja na uongozi wa kata. Nashukuru Mungu kwa kweli walifika kwa wakati, japo wananchi walikuwa wana hasira kali sana, wameshabomoa baadhi ya banda, walikuwa wanatamani pia kuvunja nyumba, lakini askari walifika on time na sasa mambo yote yanaendelea. Kwa kweli ukatili ni mbaya, tujiungane kwa pamoja kupinga ukatili wa kijinsia. Baada ya kufika hapa nilikuta binti wa boma hii. Nilikuta binti wa boma hii ambaye yuko nje barabarani anapiga ukunga akidai mtoto wake alikuwa anainama chini ya uvungu kutafuta kiatu. Anainama kutafuta kiatu, akaona mkono wa mtoto. Akaja kuita mama yake, alikuwa nje, ambapo mama yake hakai hapa. Mama yake alimuita tu kwa muda akawa amefika. Kwa hiyo basi mama yake kufika naye akathibitisha kuona, ndo kutoka nje kupiga ukunga. Mama halisi mwenye hii famili, mwenye hii boma hayupo. Kwa hiyo binti wa kwenye hii boma akawa anapiga ukunga, ndo sisi tukatokea. Basi tukashirikiana pamoja na majirani walioko karibu kuitisha polisi. Huyu binti kiuhalisia huwa haishi hapa, ameolewa, ni mtu mwenye mji wake. Kwa hiyo alikuwa amefika nyumbani kwao, mamake alimuita. Mamake alivyomuita akamwambia natoka. Kwa hiyo aliyogundua hilo tukio ni mjukuu. Mjukuu kwa maana kwamba mjukuu wa huyu mama mwenye boma, mwenye familia. Aligundua baada ya huyo mtoto kutafuta kiatu na kuona mkono wa mtoto. Kwa mamake ndo kutoka nje kupiga ukunga. Alivyopiga ukunga ndo sisi majirani mimi nilikuwa natoka kazini, kabidi nisimame na baadhi ya majirani tukahakikisha polisi wanafika. Aliyefanyiwa ukatili alikuwa ametumwa vocha. Alivyokuwa ametumwa vocha mapema sana asubuhi na wazazi wake, akawa haonekani, maanake harudi, ndo akaanza kutafutwa. Mpaka muda huo alikuwa mtoto haonekani yuko wapi.
Ndio ikawaje akaingia humo ndani? Wanasema alikuja kuulizia vocha hapa akavutwa ndani, ama hiyo bado haieleweki ameingiaje humo ndani?
Kwa kweli ameingiaje humo ndani bado haieleweki.
Na kuna duka hapo.
Duka lipo upande wa jirani, lakini alikuwa ametumwa na familia yake.
Sasa katika haya yote mashaka ya hawa watu waliokusanyika hapa ni nini? Ni nani wanahisi anahusika na?
Mashaka makuu ya watu waliokusanyika hapa, wanadhania labda muhusika yupo ndani ya hii nyumba, na ndio ilipelekea zaidi sana hata kuvunja uzio wote mliokuta kumevunjwa, na kulikuwa na kibanda hapa kinauza vitu vya rejareja, wamevunja. Lakini nilijitahidi kwa nafasi yangu kuwazuia, kwa sababu nilishaingia mwanzo ndani nikagundua hayupo mtuhumiwa. Tukajitahidi pamoja na balozi na uongozi wengine kuwazuia watu kwamba hakuna zaidi ya mwili wa mtoto. Kweli baadhi ya watu walielewa na utulivu ukaanza kutokea.